Mheshimiwa Ignas Alois Malocha atafuatiwa na Mheshimiwa Conchesta Rwamlaza. Mheshimiwa Lucy Mayenga ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu muweza wa yote wa kunipa uhai na mimi niweze kushirikiana na wenzangu katika kuchangia bajeti ya wizara hii ya Fedha na Mipango. Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi niungane na wenzangu katika kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa Fedha, Naibu Waziri na watendaji wake wote. Kwa nini nampongeza? Mimi nimetoka katika nyanda za kilimo na nimesoma katika kitabu chake ukurasa wa 31 mpaka 32. Hakika mikakati hii ambayo umeiweka kama itasimamiwa ikatekelezeka, kilimo kitapanda kwa kiwango kikubwa sana. Na lazima tukubali kwamba pato la taifa ili liweze kuwa kubwa lazima tusimame kwenye kilimo, hakuna kukwepa hapo. Kilimo kwa mtizamo wangu mimi naona ndio namba moja, kwa sababu inabeba kundi kubwa la watu katika taifa letu, na kama inabeba kundi kubwa katika taifa letu, na watu hao hao ndio watakaozalisha malighafi ya kwenda viwandani, na watu hao hao ndio watanunua malighafi ya viwandani, na watu hao hao ndio watakaolipa kodi kutokana na mazao waliolima. Baada ya kuyauza watanunua bidhaa zilizozalishwa viwandani kwa maana ya mabati, simenti, nondo, misumari, rangi na kadhalika. Kwa hiyo wakishafanya hivyo, pato la taifa litakuwa kubwa na mzunguko wa pesa utakuwa mkubwa sana. Kwa nini nasema hivi Mheshimiwa Naibu Spika? Tuseme ilivyo kweli, kwa hali ilivyo sasa kwa wakulima wetu hali ni mbaya mno. Kwanza wameacha hata kusafiri kwa sababu hawana hela. Hawana hela kwa sababu hawajauza mazao yao, na kama wameuza wameuza kwa hasara. Kwa hiyo hata mzunguko wa pesa vijijini unakotoka hali ni mbaya kupita maelezo. Hapa lazima tuwe wazi bila kumuunya maneno, hali ni mbaya. Na hali ikiwa mbaya kwa watu wetu, maana yake hata mzunguko wa pesa utakuwa haupo. Watu wakisafiri watalipa nauli, wenye mabasi watalipa kodi, na wao wenyewe watanunua bidhaa mbalimbali ambazo zinatokana na kilimo chao. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nimefurahi sana mikakati yako, lakini vile vile watu wakiwa na uwezo watasomesha watoto vizuri, wakiwa na uwezo watamudu gharama za afya vizuri. Kwa hiyo ni jambo ambalo lina tija kubwa sana. Lakini vile vile ili kilimo kiweze kwenda vizuri, lazima tuzingatie ni mambo gani yanahitajika ili wakulima waweze kuzalisha zaidi. Pembejeo, lazima pembejeo za kilimo zipatikane kwa wakati, kwa maana ya mbolea, mbegu, madawa, na vipungue bei. Bei iwe chini kulinganisha na gharama za uzalishaji, ili mkulima akiuza walau anapata faida. Lakini kama gharama ya mbolea, madawa inakuwa juu, hata kilima inakuwa ni hasara. Akiuza anapata hasara, kwa hiyo anakaa pale pale, hapigi hatua. Kwa hiyo ni muhimu serikali ikaangalia vile vile namna ya kupunguza gharama ya vitu hivi. Lakini kilimo vile vile kinahitaji utaalamu, na kama kinahitaji utaalamu inabidi maafisa wa kilimo, maafisa ugani at least wawepo kila kijiji na wapewe malengo, sio wawepo tu kwa maana ya kuwepo, wapewe malengo. Kijiji hiki kina watu wangapi, uzalishaji wake ukoje, na yeye afisa ugani anasimamiaje? Na ili afisa ugani aweze kuwa na uwezo, lazima apewe elimu, rejea ya elimu ya taaluma yake, lazima apewe vyombo vya usafiri. Kwa hiyo tukifanya hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, kilimo kitapanda kwa kiwango kikubwa na pato la taifa litapanda. Bila kufanya hivyo, mimi nasema hata watumishi hao tunaosema serikali wengi wanakimbilia kwenye kilimo, ila wanakwama kwa sababu mazao yao hayanunuliki. Ukiboresha kilimo, mimi nakwambia Mheshimiwa Naibu Spika, nchi hii itabadilika kwa kiwango kikubwa. Hata viwanda hivyo vitasonga mbele. Hata malalamiko haya tunayoona madogo hayatakuwepo. Watu wanalalamika, mtu akikosa pesa anakuwa na maneno mengi aseme hili kwa sababu ana pesa. Kwa hiyo tuweke msisitizo kwenye kilimo, lakini kilimo hiki lazima kiwe ni kilimo vile vile cha umwagiliaji, kwa sababu sisi hatuongee na Mwenyezi Mungu, lazima tuwe na kilimo cha umwagiliaji. Nchi yetu imejaliwa sana kuwa na mabonde makubwa, takribani square hekta elfu milioni 29 ambazo zimeainishwa na wataalamu ambazo zinafaa kwa kilimo, lakini hazijaendelezwa wala hazijaleta tija yoyote.
Ardhi tumepewa na Mwenyezi Mungu, mabonde tumepewa. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama binadamu kumridhisha Mwenyezi Mungu, tuyatumie hayo mabonde vizuri kuongeza uchumi wa taifa na uwezo wa wananchi wetu. Kwa mfano, nichukulie kwenye bonde langu la Ziwa Rukwa, tuna mabonde mazuri ya kulima mpunga, mazao mengi. Na huko nyuma tuliwahi kuandaa miradi mbalimbali ya umwagiliaji na ikaanza, lakini ilishasimama, haiendelei. Miaka mitatu minne miradi ya umwagiliaji ilisimama, hata ile ambayo ilikuwa imejengwa ilishaharibika ikabaki kama ilivyo. Kwa hiyo lazima tufufue kilimo hiki. Kwa mfano kwangu kuna mradi wa umwagiliaji wa Maleza hekta karibu 7,000. Mradi wa umwagiliaji Kaoze, Mkusi, Ilemba, Milepa, Msia, Kisa, Karumbaleza, Mpete, Msila. Maeneo yote haya yana kanda za umwagiliaji. Kwa hiyo na mimi ningeomba kama bajeti hii itapita, mtupe macho kwenye maeneo hayo. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wakizalisha lazima kuwe na masoko. Masoko ni muhimu sana. Mimi nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa jitihada ambazo ameanza, tumeziona na wananchi wamepata matumaini makubwa sana, hata wakulima wamepata matumaini makubwa sana. Na hata alipoenda juzi Zimbabwe, tumemsikia watu wa Zimbabwe wanataka kununua chakula kutoka kwetu na maeneo mengine. Tunaomba na mawaziri wote wamuunge mkono, kila waziri kwa nafasi yake achakalike. Ndio maana kupewa hizo nafasi, muwe wabunifu, hakuna kudumaa, kila mtu achangamke. Haya ni mashindano, achangamke kwa nafasi yake bila kumsubiri Mheshimiwa Rais. Lakini ukikaa ukimsubiri rais ndio aanze kutafuta masoko, sasa wewe una kazi gani? Una kazi gani wewe? Rais ni mtu wa kuwaunganisha na kuwachochea, lakini ninyi kazi yenu ni kuchangamka, kutafutia wakulima wetu masoko. Kwa hiyo na mimi ningependa nisisitize sana upande wa kilimo. Kilimo kiimarika, usalama wa chakula utakuwepo, ajira zitapatikana, Zitapatikana. Na nchi itapanuka kiuchumi na utulivu wa kisiasa utakuwepo. Nchi ikiwa na chakula, utulivu wa kisiasa utakuwepo. Hakutakuwa na maneno maneno. Mtu mwenye maneno mara nyingi anakosa kazi. Kwa hiyo akiwa na njaa atakuwa anasingizia hata jambo ambalo halipo. Vile vile, ili kuwezesha kilimo kiwe vizuri, tuendelee na jitihada ambazo rais wetu amezifanya za kuimarisha afya, ujenzi wa vituo vya afya, hospitali za wilaya. Na mimi ningeweza kuomba kwenye tarafa yangu moja ya Kipeta yenye kata 6 haina hata kituo kimoja cha afya. Tarafa ya Kipeta ina kata 6 haina hata kituo kimoja cha afya na iko bondeni, usafiri ni mgumu. Kata ya Kilangawana, Kipeta, Kaoze, Kapenta na Nkanga, Ilemba. Hii tarafa hii pamoja na kuwa na kata zote haina hata kituo kimoja cha afya. Na mashaka rais, Mheshimiwa Rais akienda huko ndio kilio atakacho wananchi watakachomlilia. Tarafa nzima haina kituo cha afya yote. Na ndio kilio ambacho wananchi wamejiandaa kuja kumwambia Mheshimiwa Rais, inakuwaje tarafa nzima kata 6 haina hata kituo kimoja cha afya. Kwa hiyo nimeona niwaambie kwa sababu ndio hoja za wananchi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kilimo lazima tuimarishe barabara zetu ili kufikisha chakula kwenye masoko. Na bahati mbaya mkoa wetu wa Rukwa hauna reli, kwa hiyo tunategemea barabara. Mkoa wa Rukwa hauna reli, tunategemea barabara. Kwa maana hiyo tunapaswa kupewa upendeleo. Hii mikoa ambayo haina reli ipewe upendeleo wa barabara. Barabara zipitike muda wote ili wananchi waweze kusafirisha mazao yao. Kwa mfano mimi ukanda wangu kuna tatizo la daraja la Kaengesa limebomoka karibu ni miaka 4, kila siku napiga kelele. Seminari ya Kaengesa, seminari ambayo imesomesha watu wengi, wamekuwa viongozi wa taifa hili, lakini imelalamika miaka 4 daraja lile bado halijajengwa mpaka sasa hivi. Barabara ya Kaengesa Chitete, barabara ya Chombe Kipeta, daraja la Chombe Mfinga Kasekela, hizi barabara zote zinahitaji kuimarisha. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maneno hayo nakushukuru sana, naunga mkono hoja. Asante sana.
Atafuatiwa.